Unaweza kufanya Bwana, unaweza kutenda Bwana,
Unafanya Baba yetu, unaweza. Unaweza Baba, anaweza kufanya. Baba anaweza kutenda zaidi ya mawazo yako, zaidi ya jinsi unavyoona, zaidi ya mawazo yako. Baba anaweza. Asante Mtakatifu, asante. Baba anaweza kufanya zaidi ya mawazo yako, zaidi ya jinsi uombavyo. Mungu anaweza kufanya zaidi, zaidi ya jinsi unavyowaza, zaidi ya mafikirio yako. Bwana anafanya zaidi ya yale umeona yamekushinda. Bwana anafanya zaidi ya hiyo. Bwana anafanya zaidi ya mawazo yako. Bwana anafanya zaidi ya mafikirio yako, anafanya zaidi. Wakati mwingine unaweza ona umefika hauwezi, lakini Bwana anafanya zaidi ya mawazo yako, anafanya zaidi ya fikra zako. Baba anafanya zaidi, anafanya Baba yetu, unafanya Mtakatifu zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya familia zetu unafanya Bwana, zaidi ya huduma zetu unafanya. Hizo ndio principles zako Bwana. Haufanyi kulingana na mawazo yetu, unafanya zaidi. Pale ambapo tunaona hatuwezi, wewe unaweza zaidi Baba. Pale ambapo tunaona hatusongi, wewe unasonga, tusogeza zaidi. Ndio maana tunatamka asubuhi ya leo, unaweza kufanya zaidi, unafanya zaidi ya fikra zetu, unafanya zaidi ya mawazo yetu, unafanya zaidi ya ministry hii, unafanya zaidi ya maisha yetu Bwana. Unafanya Bwana, unafanya Mungu wetu, fanya jambo kwa siku ya leo, fanya kwa ibada hii ya leo, fanya kwa watoto wako wakushuhudie, wakuone. Tenda Baba Songa Bwana, tunatamani Jehova Jireh, confusion spirit, roho za kuyumbisha, roho za kujivalia, roho za kutatanisha, tunaenda kinyume nazo.
Wewe unaweza ukainua. Tunatamani ufanye zaidi, fanya zaidi, ututendee zaidi, usimame nasi zaidi kuliko wanadamu wanavyofikiria. Bwana, tunakuhitaji Jehova.
Uonekane mahali hapa, wewe utuhudumie. Sisi ni vyombo tu, tumesimama. Kila mmoja wajua moyo wake aliyeingia kwa ibada hii, gusa moyo wake, mtumie jinsi upendavyo. Nami nimesimama tu kama chombo. Baba, niwezeshe. Nimesimama mbele ya wateule wako, nipe neema na kibali, nisionekane mimi, wewe uonekane. Unitumie kinywa changu, kitumie Baba, kikanene kupasayo. Asante kwa sababu ya hatua zote. Najua Baba upo pamoja nasi na unaenda kutufundisha kujua lile hatukulifahamu, kutuwezesha kupokea lile ambalo tusingeweza pasipo wewe. Asante kwa kila nafsi, asante kwa kutuleta pamoja, asante kwa kila jamii, asante kwa watoto, asante kwa wazee wote ambao pia umewapa nafasi kufika hapa. Baba, ninapoenda kulileta neno lako, unitumie tu kama chombo, katika jina la Yesu Baba tunaomba. Yawezekana Mungu kuna kitu anataka kurejeshea mtu. Yawezekana Mungu kuna hali fulani mtu aliona kwamba hii imekufa, haiwezekani, lakini nataka nikutie moyo kwa ibada ya siku ya leo kwamba Bwana anaweza kukurejeshea fedha zako, matumaini yako, baraka zako zinaweza kurejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe wa leo. Sasa nilipokuwa nikitafakari, nikawa ujumbe ambao tunaenda kupata leo nilishawahi kuufundisha, Mwanzo 4 mstari wa 25. Kichwa inasema kwamba yule technician unaweza rudi tu kwa hiyo wall. Inasema pale chini kwamba naomba utarejelea tu kwa ile wall yetu kabla tuende kwa andiko. Tena haleluya, haijalishi ni nini. Sasa tunaenda katika andiko letu la ufunguzi, hiyo Mwanzo 4, Genesis chapter 4 verse 25 inasema, nitasoma kwa Kiswahili mstari wa 25. Kabla nifike pale, nitaanza 4:1. Inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia nduguye Habili, Twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Kama akamwambia Bwana, adhabu yangu imeniwia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro, mtu asiye na makao duniani. Sasa tunaporuka ule mstari wa 25, kwa hiyo sasa ndio ile key text nasema, Adam akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye Kaini alimuua. Baba Mungu, asante kwa neno lako, tupe fafanuzi tunapoenda kulipokea, tufanye kuyajua haya, tufanye Mungu kuelewa zaidi. Kwa wale wanaolipokea neno hili wasaidie, nisaidie pia nami kulifafanua jinsi Roho yako Mtakatifu atakavyoniongoza. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Nimeanza kule juu uelewe hali hii. Unaona, huyu ni watoto wa Adam na Hawa. Adam na Hawa ndio wanadamu ambao Mungu aliwaumba wa kwanza kulingana na historia. Sasa alipowaumba aliwapa watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Kain na mwingine anaitwa Habili. Walipobarikiwa wazazi hawa na watoto, mioyo yao ilifarijika. Kama vile mzazi wakati una mtoto, wakati Mungu amekupa uzao, najua kuna matumaini mengi unakuwa nayo juu ya watoto wako. Ndio maana tunawapeleka shuleni, tunawasomesha. Kwa nini tunawasomesha? Ili watu hawa kesho waje wawe tumaini, waje wawe msaada kwa familia, waje wawe ni watu ambao wanaweza kujisimamia, wafanye pia familia zao. Hilo ndio lengo wakati Mungu ametupa watoto. Naamini wakati pia tunapata watoto tunakuwa na furaha, tunafurahia. Wengi wanachinja, wanafurahia, maana mama ameleta uzao, maana Mungu ameubariki uzao. Bwana apewe sifa. Inakuwa ni furaha. Sasa ghafla wazazi hawa Adam na Hawa, mambo yakaanza kubadilika. Biblia inasema hivi, ikafika wakati wa kutoa sadaka. Kaini akaleta sadaka zake kwa Mungu na Abel akaleta sadaka yake kwa Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu hakutakabali sadaka ya Kaini, lakini sadaka ya Habili ikapata kibali mbele za Bwana. Sasa jamaa alipoona hajabarikiwa, akainuka, roho ya wivu ikaingia ndani yake, Inukia, shetani ameingia kwa familia. Mimi nitasema ni shetani, maana Mungu anamwambia kwani ukitenda vyema hutapata kibali. Na Biblia inasema roho mbaya ikainuka ndani ya Kaini. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwinukia ndugu yake Abel, akamwambia twende kuchunga. Wakaenda malishoni katika uwanja kuchunga. Jamaa Kaini alikuwa na lengo la kumwambia uende kuchunga, ameficha kitu ndani yake, anaenda kumuua ndugu yake, lakini ndugu yake hakuwa na habari. Walipokuwa malishoni, Kaini akamwinukia ndugu yake akaua Abel. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikulete baadaye nitakupa kwa point kwa nini nimeanza hapo. Alipoua Abel, Abel amekufa. Mzazi ambaye mtoto ambaye wazazi walikuwa wanamtegemea amekufa. Kaini ameua Habili. Kaini hajakaa kwa familia yao, amekimbia ameenda. Mungu amemwambia hautakaa kwa nchi yako, utakuwa mtoro. Jamaa amekimbia, ameacha wazazi, ameenda. Ni nini imebaki kwa wazazi? Bwana Yesu asifiwe. Expectation yao, watoto wawili, mmoja ameua ndugu yake, mwingine hajakaa kwako, amekimbia ameenda nchi nyingine. Aya kwa mtu kile ulichokuwa una expect hakija kuwa vile. Shetani ameingia, amevuruga mambo. Sasa wazazi wanakaa katika stress. Walikuwa na watoto wawili wa kuwasaidia, mmoja amekufa, mwingine amekimbia ameenda nchi. Walijua hao watoto nao watatusaidia, lakini mambo yamebadilika ghafla. Ndio ile sasa unapata mtu anatembea anaanza kuongea mwenyewe, maana stress imeingia. Mwingine anahisi ni mgonjwa, anaenda hospitali, daktari wanaangalia kwa vipimo, wanakwambia mbona hatuone ugonjwa, lakini yeye anahisi ni mgonjwa, ugonjwa hauonekani. Kwa sababu gani? Stress imeingia, mambo yamebadilika. Familia, expectation ya wazazi, yale malengo walitarajia yameharibika. Bwana apewe sifa. Nataka kuangalia hali kama hii, mtoto wa Mungu. Hii kama ni wewe mzazi, watoto wawili ndio hao tu ulikuwa nao, mmoja ameua mwingine, mwingine kwa sababu ni mada, anaona hatakaa, ana amepata kazi kwa Mungu, amekimbia ameenda, mnabaki wewe na mke wako wawili. Stress itawapata kubwa. Saa zingine mtaona dunia imekuwa kinyume na nyinyi. Ndio unaona hata hali nyingine inaweza ikamshawishi mzazi akaona hana haja ya kuishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, unapoona chapter 25, verse 25, naomba yule technician wetu atuwekee. You are going to get it back again. Tuwekee pale 4:25. Baada Mungu ameona majonzi ya Adam na Hawa, ameona yale wameyapitia, ameona watu wamewasimanga, maana watu waliwaambia ulikuwa na watoto, walikuwa wako wapi sasa? Jamaa wamebaki wenyewe. Lakini Biblia inasema ndio hiyo mstari wa 25 inasema kwamba, nitaleta kwa Kiswahili, inasema Adam akamjua mkewe tena, akazaa mwana mwanaume, akamuita jina lake Seti. Kwa hiyo ni Mungu vile alivyo, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ujumbe wa leo unasema kwamba tunaenda Kurejeshewa tena. Haleluya! Haijalishi ni nini kilipotea, lakini kwa ibada hii nataka nikuthibitishie mtoto wa Mungu, kama Mungu alivyoleta ujumbe huu, kuna kitu unaenda kurejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kilipotea, lakini Bwana anaenda kufanya restoration. Haleluya! Maana mzazi huyu alisema, Bwana amenipa mtoto mwingine, huyu amekufa, lakini Bwana analeta mwingine. Hiyo ndio ilikuwa faraja ya mzazi. Ndio maana nimetangulia kukupa picha usiku ule, nilichokuwa ninaona kikaambatana na somo hili la leo. Usije ukafa moyo kwa hatua ambayo umeipitia, haijalishi ni nini. Bwana apewe sifa. Maana Mungu alikupa kitu fulani, alikupa uwezo fulani, ukafika wakati shetani akaupiga. Yawezekana ulikuwa na ndoto ambayo ilikuwa inang'aa, ulikuwa na ndoto ambayo watu walikuwa wanaangalia, ulikuwa na maono yaliyokuwa makubwa sana. Shetani akatokea, akainuka, akayapiga yale maono, akapiga ule uwezo ulikuwa nao. Mpaka unakaa unajiuliza, kwa nini Mungu mambo yangu yameharibika? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninalima mashamba vizuri, navuna. Leo nikijaribu sivuni. Kwa nini Mungu? Nikaonyeshwa fedha zilizofukiwa pamoja ni miaka mingi, lakini nikaona nikifungua ile pochi, nikifungua ninaona pesa hazijaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa ibada ya leo, katika service hii, kuna kitu Mungu aturejeshe, kuna amani Mungu aturejeshe, kuna upendo Mungu aturejeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nilikuwa nikimaliza, nilikuwa naomba nikimaliza, kuna mambo Mungu alikuwa amenifunulia kuyajua. Nilipokuwa nikiomba, labda mtu angeshindwa kuelewa. Baada ya kumaliza, ndugu fulani, mtu fulani aliniita, kaniambia yale mambo ulikuwa unayaongea ni kama ni yangu, naomba uniombee. Nikamwambia sasa aliposema nikajua kumbe Mungu ulikuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, acha tumwamini Mungu. Yawezekana shetani aliwaste miaka yako, aliwaste familia yako, aliwaste watoto wako, watoto ambao ulitarajia watakusaidia. Ghafla mambo yanaanza kubadilika. Haleluya! Umejitahidi, umesomesha, wengine wamesomesha, lakini kile ulichojitahidi kusomesha mtoto ukiexpect hakijakuwa. Yale malengo yako ulikuwa nayo mpaka yanaanza kupotea kwa moyo wako, lakini tuna Mungu anayerejesha hali isiyowezekana ikawezekana. Haleluya! Hali ambayo wamesema imekuwa hivyo, Mungu wetu aoverturn. Haleluya, abadilishe katika jina la Yesu, akutendee muujiza. Unajua kuna mwingine anasikia Mungu anatenda muujiza, anasema Mungu anafanyaje? Haleluya, Bwana apewe sifa. Si asubuhi ya leo kwa ibada hii tunapoenda kuomba, ambia Mungu, Mungu nataka nikuone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Chochote nilichopoteza Baba, nirejeshe nikapokee tena. Najua kuna hali unaweza ukafika mpaka watu wanakwambia si alijivuna, alijivuna, iko wapi? Sijui kama umeshawahi hali kama hiyo, mpaka wengine wanamwambia si anajua kuomba, iko wapi basi? Si Mungu wake amsaidie. Sijui kama unaweza ukafili hiyo hali. Wengine wanakwambia si anajua kuomba, si Mungu wake. Sasa wakati huu unatembea mpaka unaangalia, unasema Mungu, mpaka unatamani uinue macho yako uone Mungu, maana unataka kuna kitu Mungu afanye. Lakini nataka nikwambie hivi, katika jina la Yesu, kupitia kwa unabii ambao Bwana alionyesha Alhamisi, vitu vilivyofukiwa vya maisha yako ukarejeshewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sijui ni nini, maana wakati Mungu anaonyesha ako na sababu. Watu wanaweza kukuona imefika hivyo, watu wanaweza kosa kuona kitu kizuri kwako, lakini Bwana anaona kitu kizuri kwa maisha yako, lakini Bwana anaona kitu kizuri kwa watoto wako. Haleluya. Najua kuna wengine wanasimama against hata na watoto wetu, nataka wayumbishe ili wafurahie. Bwana apewe sifa. Nataka situyumbishe familia hii ikose mwelekeo. Hayo ndio maombi ya wengi, lakini kwa sababu una Mungu ambaye anatukumbuka, ambaye alikumbuka kilio cha Adamu na Hawa, akaona ule mwiba walikuwa nao, akaona wanalia kwa sababu Kaini amekufa, Abeli ametoroka ameenda. Aya, Kaini ametoroka, Abeli amekufa. Wazazi wakawa kila siku wanakumbuka Mungu, wanamwambia Mungu, ulitupa watoto Bwana, tena ukatunyang'anya, tumepata mashutuma, tumepata watu wanaweza kukusemea katika hali ulionayo, lakini Mungu aliye hai afanye kinyume na mawazo yao, arejeshe hali iwezekane katika jina la Yesu. Kama ni biashara yako ikanawiri kuliko zao, kama ni mafanikio, Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Chochote utagusa kwa mikono yako. Ndio maana tumesema 31st. Sijui kwa nini nimekuwa na mzigo wa tarehe 31. Nilikuwa nimesema ni mkesha ambao hautasahaulika. Bwana anaenda kutuvusha timu, kama nasema ni cross over. Tunaenda kuvuka yale walisema hatutafanya mwaka 25. Bwana ametuandalia mambo mazuri. Haleluya. Nilipata mwingine akinipa utabiri hapa, akiniambia Mungu amefunulia watu mwaka 2025 itakuwa mbaya sana. Mimi nasema kwa neema ninayoijua, 2025 ni mwaka wetu wa mafanikio, hakuna cha mabaya. Haleluya. Mungu hatuweki sehemu, hatupeleki. Yeremia, unajua mimi napopata neno nalipima na neno la Mungu. Biblia inasemaje? Bwana anatuwazia mawazo yaliyo mema. Haleluya. Hapo ni unabii kwamba oh, unabii umetolewa, oh sijui. Jamani, kuna unabii mwingine lazima tuupeleke kwa maandiko. Hatutende na unabii wa kutisha tisha watu. Bwana ametupa tumaini. Haleluya. Kama kuna mabaya, sio wewe upigane, ni Mungu anatupigania yawe mazuri, sisi Tufike tushuhudie. Biblia inasema 2025 tunaenda kwa year of victory, mwaka, haleluya, mwaka wa ushindi, mwaka wetu wa kuendelea, mwaka wetu wa kufanikisha. Maana Bishop akasema kwamba ni tano tano. Unaposema katika kanisa letu hili ama katika imani za warokole, tano ni five ministries. Moja ka hizo tano kuna evangelist iko hapo, kuna pastor iko hapo, kuna prophet iko hapo, kuna teacher iko hapo, na kuna gani ya mwisho? Prophet iko nabii. Sasa tano ni huduma tano imekamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni mwaka ambao Bwana anaturejeshea. Kuanzia leo kuna restoration inafanyika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Mungu, mimi napenda sana Mungu, hawezi onyesha jambo asifanye. Zile fedha nilikuwa naona zimefukiwa miaka mingi, zile pochi nilikuwa naona zilifukiwa miaka mingi, lakini ninapozishika naona bado pochi ziko sawa, napofungua naona fedha ziko sawa, fedha zako ziko sawa, maisha yako yako sawa, kile walichowesti kiko sawa, unaenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Walisema haitawezekana, ninasimama nikitabiri hivi, inawezekana katika jina la Yesu. Napoona Joel anasema nitawarejeshea miaka yenu iliyoliwa na nzige na parare na matumatu. Bwana Yesu asifiwe. Inarejeshwa. Wakati Mungu anarejesha, anajua. Na kitu cha pili, ushike kwa moyo wako, usije ukawa na mawazo ya kushawishika vingine kana kwamba Mungu ameshindwa. Mungu ana mpango mwema na maisha yako. Mungu ana mpango mwema na familia yako. Haleluya. Mungu ana mpango mwema na watoto wako. Haleluya. Jamani, mnanipata vizuri? Haleluya. Inafurahisha hii. And Adam knew his wife again, and she bare a son, and called his name Seth. For God said, she had appointed me another seed instead of Abel. Kile ulipoteza, kama ni fedha ulipoteza, Bwana akurejeshee zingine zilizo na dhamana kubwa ya zile zilizopotea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anasema kwamba songa songa mbele. Anasema kwa Kiswahili, anasema hivi anasema sasa tunaenda kuona then began men to call upon the name of the Lord. Anasema na hapo ndipo walianza kuliitia jina la Bwana. Haleluya! Wakati Mungu amekufanyia, hapo ndipo utaanza kusema kwamba kumbe Mungu ni wewe. Haleluya! Kumbe Bwana umefanya. Unajua kuna kitu Mungu anataka kuangalia kwa moyo wako. Saa zingine situations, ngoja uone kama Adam na Hawa wasingeweza kuvumilia, kutulia, kama wangevunjika moyo, wasingepata huu uzao Seth. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua.
Kile kilipotea. Na kurudi kwa ile wall tu ile ya leo yenye imebeba timu. Ndio hiyo, you are going to get it back again. Hallelujah. Mimi nasikia ujumbe huu ni wangu. Hallelujah. Sijui ni nini kilipotea. Sijui my friend. Sijui. Ndio kuna vitu sasa tunadai Mungu. Ndio maana tulipokuwa na wanafunzi maombi, niliwaambia kwamba wakati tumekuja kuna lengo limetuleta. Wakati tunaenda kuomba, tuna lengo naenda kumwambia Mungu. Kuna jambo naenda kumwambia Mungu. Haleluya. Ulionekana mtu usiyefaa kwa watu. Watu walikuita majina. Bwana abadilishe majina hayo, aweke jina lenye heshima kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Walikuita mtu asiyekuwa na mwelekeo, walikuita mtu asiyekuwa na chochote. Mungu wetu alisikia, amesikia hilo. Haleluya. Sasa ni wakati wetu wa kupokea, ni wakati wetu wajue kwamba Mungu kumbe aliyemshika ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya. Haleluya. Ni Mungu anayejibu. Haleluya. Namalizia, kuna pointi pale tunaipata kwamba kama ukifanya mema hutapata kibali. Ndio ile Mungu anamuuliza Habili, anamuuliza Kaini. Naona hali hii hali ya chuki inatokea hata kwa familia. Kuna mtu anaweza akawa na familia nao kuwa na chuki na wewe kwa sababu ya kile Mungu anafanya kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Unaona huyu ni ndugu wa ndugu, atoka nitoke wa tumbo moja. Ameona Mungu amebariki ndugu yao, ametakabali sadaka za Habili. Kaini sadaka zake hazijatakabaliwa, yani hazijapata kibali mbele za Bwana. Mungu anamwambia ukifanya mema hutapata kibali. Kwa hivyo kibali cha Bwana kipo kwa ajili ya watu wote. Haleluya! Hata kwako kuna kibali. Haleluya! Pokea kibali cha Bwana unapopita, unapokanyaga, wakuone wewe katika jina la Yesu. Haleluya! Kila sehemu utaenda, kibali cha Bwana kikufate. Haleluya! Kila ofisi utaenda, kibali cha Bwana kikufate. Najua Mungu ana kibali. Ndio maana ukienda sehemu kabla hujakaa, hata kama ni uchaguzi unafanya, wanasema fulani, mpaka unaanza kujiuliza kwa nini mimi ndo nachaguliwa? Siku moja tulikuwa na uchaguzi Migori Sub County Pastors Clergy. Sasa uchaguzi huu, wakati huo tulikuwa Pastor Moroni alikuweko, alikuwa chairman wa upande wa Kuria. Sasa wakaanza kutafuta secretary, treasurer na walikuwa wanatafuta secretary na treasurer. Sasa mimi wakati huo mkutano uliandaliwa, niliona hata nisiende, lakini kitu kingine kikaniambia wewe nenda. Ilikuwa meeting kubwa sana, ilikuwa imefanyika Hosana pale Maranatha Faith Assemblies pale Mabera. Nikaenda, ikafika wakati wa kuchagua viongozi, wakitaka secretary na treasurer, bado already chairman ni alikuwa Pastor Ron. Sasa mimi nikiwa humo, nikiwa ndani ya wale wachungaji, mabishop, mareverends, sasa nikasikia wanasema kila mtu asuggest anayetaka apate nafasi ya secretary na treasurer. Sasa Wakatusuggest, tukaambiwa tokeni mliosuggestiwa nje, wachungaji mabishop wapige kura, yule tangukia yeye ndio atakuwa kiongozi, atatangazwa. Sasa mimi nilipotoka nje nikajua sasa nani atanichagua hata mimi. Hata nikaona tamani nitokee pale, hiyo ni nafasi nimepewa niende, nisirudi ndani kuaibika, maana najua sitachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba kibali cha Bwana kikiwa juu yako ni mambo yote, ni vyote juu ya vyote. Haleluya! Omba Mungu akupendelee, kibali chake kiwe juu yako. Sasa walipomaliza wakasema basi mliotoka nje rudi ndani. Akasema sasa kulingana na uchaguzi ambao tumeupata, tumechagua Pastor Marasian ndio treasurer wetu. Nikasema Mungu wa Bwana Yesu asifiwe. Na nimetoka na watu wakubwa wakubwa. Nikasema kwa nini Mungu amenichagua? Unajua wewe unaweza ukajidharau, lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona hata haujafika. Ndio maana wakati Mungu amekuita usiwe na sababu za kujiambia maneno. Usiwe na sababu ya kusema sitaweza, oh ninatoka katika familia isiyoeleweka. Hayo ni yako. Bwana ameona kitu cha dhamana ndani ya maisha yako, lazima kuweke sehemu. Nikapewa secretary, ni treasurer, idara ya fedha. Sasa nikajiuliza, hii mambo ya pesa mbona inanifuatilia fuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina wewe Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Siku moja wakawa tumeitwa tena meeting Isirani Police Post. Meeting ya wachungaji, kuna ibada inafanyika kila Jumapili, kila Friday ya mwisho wa mwezi wanafanya ibada kule Custom. Sasa mimi nikapata ninaletewa barua. Sasa hata najiuliza, kwani hawa wamenijuaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata hakuna, hata huyu mwenye amenialika hata hanijui. Tukaenda na kijana mmoja alikuwa anaitwa kijana wetu Dickson. Dickson sijui sasa nilipofika nikapata kiti chenye nimewekewa. Unajua kuna sehemu unapangwa mpaka unaona kweli jamani, kwani hii sikustahili hii. Bwana Yesu asifiwe. Sikustahili kwanza, mpaka unajua wangejua ninakotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangejua. Lakini hiyo haiwajalishi, kuna kitu cha dhamana wanaona ndani ya moyo wako, na hicho kitu ndicho tunasema tukichochee. Haleluya, tuchochee karama tuliyowekewa na Mungu aliye hai. Usife moyo, kuna kupokea tena, kuna kupokea tena. Haleluya, kuna kupokea tena kwa jina la Yesu. Hata kama walisema, hata kama walipiga kwamba waharibu, mimi ninajua tunaenda kurejeshewa kile tulichopoteza, kile kilichopotea wakafukia. Kuna wengine wakachukua fedha. Ngoja nikufundishe ujue, sio watu wote unawapa fedha wanaenda kuzitumia vizuri. Elewa hii, si wote. Kuna mwingine atatumia fedha, atakuomba nisaidie, mpaka unaona si huyu ana njaa, unampa fedha, maana ametumwa, wanacho target ni fedha zako. Unampa, wanaenda kuzifanya vile wanajua. Wengine zinaweka kwa mitungi. Ndio maana unapata ulikuwa unafanya Biashara, fedha vizuri unazikusanya, lakini ghafla unapata pesa zako, ukizipata tu zinapeperushwa, zinapotea. Haleluya! Lakini Mungu wetu ndio ile nilitangulia kusema, kama kuna fedha zako zilichukuliwa, kama kuna vision yako walichukua, Bwana kurejeshe fedha zilizowekwa kwa mitungi, zirejeshwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Nimekuibia siri ujue hii, labda huku umejua. Sio watu wote wanaokuja kwa biashara wanakuomba change, wana matumaini mazuri. Ilishawahi nitokea nikajua. Nafikiri nilishawahi kuisema kwa ibada fulani, sitataka kuirudia, nikajua. Lakini cha kufurahia ni kwamba wakati fedha zetu tumemhusisha Mungu, hata wachukue waende waweke kwa mitungi yao, tunabaki kusonga na jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndio advantage tuko nayo. Usiogope kuwapa, tumejua ni nani ametulinda. Haleluya! Ni nani amelinda fedha zetu. Ndio maana mara nyingi tunataka fedha zetu tumhusishe Mungu, tumtolee Mungu. Haleluya! Unapomtolea Mungu unaleta ulinzi, maana Malaki anasema kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye. Ngoja turudi pale Malaki 3 mstari wa 7. Labda mtu anaweza sema, Pastor, Malaki 3 naenda kumaliza pale. Kwa ajili yenu. Naomba aliyefika pale Malaki, yule Malaki kitabu cha mwisho kwa Agano la Kale.
Malaki 3 mstari wa 7.
Inasema
Tokea siku za baba zenu.
tusonge mstari wa 8. 8 ili nasema kwa ajili yenu.
8 nasema, je, mwanadamu
Songa tuone 9
ninyi mmelaaniwa.
11 11.
11, nami kwa ajili yenu.
Sawa. Mungu anasema naye kwa ajili yetu, mpe maiki asomee. Unaona kitu tunachopata kwa Mungu. Ngoja asome.
Inasema, nami kwa ajili yenu
Mungu anasema naye kwa ajili yetu
nitamkemea yeye alaye,
atakemea yeye alaye.
wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
Umesikia nilitangulia kusema kwamba kuna watu wanaweza kujaribu kuharibu kazi yako. Bwana asifiwe. Umesikia hapo? Inasema
wala wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake,
wala mizabibu yetu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
katika mashamba yenu, asema Bwana wa majeshi.
Katika mashamba yetu asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa tunaweka ulinzi. Haleluya. Siku moja nikawa ninajenga. Najua kile unachofanya wewe kidogo, kuna wengine hawataki ukifanye. Sasa nilipokuwa ninajenga, nikaanza na nyumba mbili. Nikajenga ya mama yangu. Nilipofika kwenye linto, nimeongeza zile kosi, nikawa nabaki kujitafuta kwa ajili ya kupata pesa ya mabati na milango na madirisha. Nyumba ilikuwa wazi hapo. Sasa siku moja nimeomba asubuhi, nikasikia moyo unaniambia enda kwa ile nyumba yako, kabla hujaenda popote, nenda kwa nyumba yako pale uangalie. Nikatii ile sauti. Nilipoenda nikapita pita kwa rooms, nikapita pita ninaangalia, kuna room ilikuwa imetengwa pale ya choo ambayo itakuwa ni choo ya ndani. Chenye niliona pale, mtoto wa Mungu, si yani, nilishangaa. Nilipata panya ameletwa mkubwa mwenye sijawahi ona kwa maisha yangu.
Na amepasuliwa katikati, amewekwa kwa karatasi kwa hiyo chumba cha choo, amewekwa hapo tu. Sasa nikajua kwamba unaona kile kilikusukuma kuja hapa, ulikuja ushuhudie hili. Lakini nikajitia moyo kukumbuka kwamba kabla sikuwa nimejenga, nilikuwa nimeleta watumishi wa Mungu wameombea eneo hilo. Haleluya! Likanipa moyo, nikajua kwamba Bwana umetupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Haleluya! Nikaomba, nikasema hii umekuja, lakini sisi tulishatangulia. Haleluya! Ndio maana naambianga watu, chochote unachoanzisha husisha Mungu. Bwana asifiwe. Iwe ni kanyumba unajenga, ita watumishi wa Mungu, mwambie ninataka kujenga pastor, niombee, ombee hichi kiwanja. Atamke damu ya Yesu. Unajua kuna vitu vingi anaviharibu. Sasa wale walifikiri kwa sababu wamefanya yao, labda nitashindwa, lakini badala yake waliona Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana anafanya zaidi ya mawazo yao. Haleluya! Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, unaweza kufanya, sema unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Nataka wimbo huo tunapoenda kumwambia Bwana. Walioita kufunika pale Abel alitoka, kuna kitu Bwana anaenda kurejesha tena, kufunika pale wewe wajua na moyo wako. Asante.
Asante Bwana, unaweza kufanya mambo makubwa,
Vile unaweza.
unaweza ukatenda zaidi ya mawazo yetu. Wewe ni Mungu ambaye unatenda makubwa, wewe ni Mungu ambaye unatenda zaidi ya mawazo yetu.
Katika jina la Yesu unaachilia revival, unaachilia revival, unaachilia urejesho, rejeshewa tena, rejeshewa tena kile kilichoibiwa. Dai kwa mikono yako, mwambie Bwana nirejeshe, mwambie Bwana nirejeshe katika jina la Yesu. Rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa kile walichozika, kile kilichozikwa katika ardhi ukarejeshewe. Mafanikio yaliyozikwa Bwana kurejeshe katika jina la Yesu. Kile kilichosimama kinyume na kipato chako, kinyume na mafanikio yako, kinyume na hatua yako, Baba kurejeshe. Ndio maana tunaimba tunasema, unaweza kufanya zaidi ya yale tuombayo, zaidi ya mawazo yetu, unafanya zaidi Baba yetu. Oh Jesus, unafanya zaidi Baba, rejesha Baba, fungua waliofungwa, restoration. Oh Jesus. Oh. Kuna wengine wametumiwa nguvu za giza ili zitese maisha yao, zikasikia kwa ibada hii kila spiriti zote anazopigana nazo. Upo hapa kwa kutuwezesha Baba. Hawa ni watoto wako. Fungua kinywa, mwambie Bwana, tamka neno. Ni nafasi yako, ni masaa yako ya kumwambia Baba. Tamka kile ungependa Baba kufanyia. Umepewa nafasi ya kutamka, umepewa nafasi ya kuomba, yapange mambo yako, mwambie Bwana, yeye anaweza, yeye si mwanadamu. Ukamwambia akashindwa, Bwana hashindwi, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Unatembea, unafanya restoration, unafanya urejesho kwa kila mmoja, kile kilichopokonywa, kile adui alichoweka kwa mwili wake, hiyo yote tunaiambia, tunaikaachilia nguvu zote za adui, mipango yote ya wachawi na wanaji tunaiharibu na kuiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zianze kusikia sauti hii, zianze kuachilia, maana kuna restoration kwa ibada hii, maana kuna urejesho kwa ibada hii. Anza kusumbuka shetani, waachilie maisha yake, waachilie mapito yake, waachilie afya yake. Umekula viapo, ulikula viapo kwamba ateseke kwa maisha yake. Nakataa hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia, usinyamaze. Pepo, msinyamaze, msinyamaze kwa ibada hii. Nguvu za giza zisinyamaze. Anza kuachilia, anza kuachilia waliomeza mafanikio yao, waliomeza kuendelea kwao. Anza kutapika kwa jina la Yesu, anza kuachilia kwa jina la Yesu kila nguvu zote, kila roho zote, kila elimu zinazopangwa, kila roho za accident zinazopangwa, tunazisambaratisha Fungua moyo wako, fungua tu moyo wako, mpe Baba hitaji la moyo wako, mpe lile unaona kwamba limekuwa ngumu. Asante waimbaji, mpaka tunapata nafasi msikie roho za wachawi, naomba roho za wachawi, kile walichochukua chake, kile walichozika chake, ni siku ya kupokea tena, akapokee kile walichosema, yale madhabahu yaliyosimamishwa kinyume na nyumba zao, tunazipomoa vile vilivyowekwa kwa mitungi, tunaharibu, tunapasua mitungi ya wachawi popote walipo, majina yaliyoandikwa yakapasuke, mitungi yao ikapasuke, mitungi yao ikapasuke, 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 ikapasuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila nguvu zote zikaachilie madhabahu ya giza, madhabahu ya giza yakaachilie moto wa Bwana ukafanye restoration. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ipo hapa, ipo hapa. Unarejeshewa, rejeshewa, vuka maroho hayo, yavuke, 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 yavuke. Roho zinazofuatilia, we disconnect you now in the name of Jesus. Thank you, Lord. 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 In the name of Jesus, Lord. Oh, Jesus. Oh, Holy Spirit. Restore, restore. Damu ya Yesu. Watoto wako warejeshe nguvu zote, nguvu zote za adui. Adui anaachilia urejesho wako, restoration yako. Tunapokea, tunapokea, tunapokea. Inua mikono yetu tu juu, tunakwenda asimame, urejeshewe ufahamu wako, kile kilichoibiwa. Tuwe tumeinua mikono yetu wakati Mungu analeta neno, analileta kwa sababu Baba yetu aturejeshe. Najua ni wengi wasingependa tupige hatua, lakini Baba anakupigisha hatua hii, unaipiga kwa imani, unashinda maneno ya vinywa vyao, unashinda maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako. Damu ya Yesu ikatufunike, ikakufunike mpendwa, upokee amani. Kile kilichopotea Baba akurejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itutoshe na itufunike. Asante Baba kwa ibada ambayo tumekuwa nayo. Asante kwa sababu ya urejesho. Hisi kwa moyo wako umerejeshewa. Hisi kwa moyo wako umerudishiwa kile ambacho ulikuwa unaona ni moyo wako umerejeshewa, familia yako imerejeshewa. Kila uchawi wote unaoinuka kinyume na nyumba yako na ukanyaga chini. Biblia imesema umepewa mamlaka na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na mamlaka yote. Una uwezo huo. Baba akusaidie, akuwezeshe, akupe neema katika jina la Yesu. Baba tunaomba. Tumpigie Bwana wetu makofi. Asante.